Kutimiza wajibu unafanya kwa mazoea, lakini kutafuta matokeo unafanya kwa sababu unajua kwamba ni dhamana ya kwako, unawajibika kuitimiza ili matokeo ya kile kinachoitwa changamoto ya lishe kwa vijana wetu inakoma. Kwa hiyo niwape wito kila mmoja kwa eneo lake, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ili la kusimamia fedha kutengwa, lakini na kutumika kwa maeneo mahususi yanayotakiwa kutumika lisimamiwe kwa kina. Zile kamati za lishe ambayo ina wadau muhimu na yenyewe kutimiza wajibu wa kufuatilia kwa karibu kila lile ambalo ni sehemu ya jukumu lake, lakini na halmashauri kwa kuanzia na mabaraza ya madiwani na CMTs pamoja na timu za afya kwenye kila halmashauri kuhakikisha hili jambo tunaliwekea kipaumbele, kwa sababu haipendezi jambo ambalo tunajua sio ugonjwa wa mlipuko wala sio tatizo la mlipuko, ni tatizo la kutowajibika na kutotimiza wajibu wa malezi, kuwa ni tatizo ambalo ni endelevu na kila siku kuliitia vikao kulijadili kama tatizo kubwa. Mimi nadhani kila mmoja akitimiza wajibu wake inawezekana. Asanteni. Sasa tunapoenda kuhitimisha hii mada au hii ajenda ya lishe, nimkaribishe Daktari Godwin Mollel.
Kwanza niwapongeze mkuu wa mkoa, naomba nikupongeze. Mimi nimekuwa nikija kila siku Songwe. Songwe ilikuwa chini sana, lakini kila siku unaiona ikiamka. Songwe kwa kweli inaamka, na naomba mjipigieni makofi jamani. Ilikuwa kila ukija unakutana na matatizo mengi kuliko mazuri. Sasa hivi kuna mengi, hata sijasikia matatizo, yaani sijasikia hata matatizo mengi, kuna mazuri mengi sana. Songwe mnakwenda. Na najua Ileje, nyie mnaiona Ileje sasa hivi, unaona yeye hii ni njano, inaitwaje hii rangi iliyowekwa? Njano, ana njano mbili, lakini Ileje ni lazima apigiwe makofi, ametoka mbali Ileje, ni hamjui. Ametoka au uongo jamani? Si Ileje ametoka mbali? Angalau sasa hivi kama alikuwa ni mgonjwa alikuwa ICU. Sasa hivi mgonjwa anaenda tu kumuona daktari, lakini yuko nyumbani. Au nyinyi mnaonaje? Kwa hiyo Ileje ametoka mbali. Kwa hiyo tuwasapoti, wanapiga hatua, ila jitahidini basi, kwa sababu kwa kweli na nyie, mimi nakumbuka wilaya yangu ya Siha kuna wakati huko nyuma ilikuwa kila jambo ni ya mwisho, kila jambo ukienda kitaifa ya tatu kutoka mwisho. Sasa hivi sisi tumejipanga, tumewanyoosha. Kilimanjaro tuko wa kwanza, sijui nini wa kwanza, kitaifa juzi tukawa watatu. Umenielewa? Inawezekana mkifanya nini? Mkiamua mkatengeneza mshikamano mzuri sana. Kwa hiyo Ileje dada yangu pole, lakini mimi naona improvement kubwa sana. Naona improvement kubwa sana sehemu ambayo imetoka Ileje. Mimi naijua Ileje kabisa. Kama kuna mahali tulikuwa tunaumizwa kichwa, msaidizi wangu anaelewa, ni Ileje imetutesa. Ileje imetutesa sana, lakini sasa hivi kwa kweli unaangalia indicator zote inafanya nini? Inakwenda. Nikiangalia kwenye nani yenu imekaa vizuri sana. Nyie mmepiga vikao viwili, mnakaa mnatathmini, unaona, yani unaona, natamani jinsi nyie mnavyofanya kwenye mkoa huu, kila mkoa wakafanya hivyo. Yani mnafanya vizuri sana. Nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jinsi ambao kwa mkoa huu mnakwenda vizuri. Kwa hiyo tukakubaliana wanunue chakula wao kule. Na mimi nafikiri iliwafikia watoto, lakini mwingine akakubali kujenga, akajenga mpaka wodi ya kusaidia watoto wa namna hiyo. Wanapokuja hawana lishe, ikajengwa wodi maalum, wanakaa pale, wanapewa lishe, wanatibiwa, wanafanya nini. Lakini kikubwa zaidi sio kuwajengea wodi kwa njia waumie. Siku tukimaliza lishe hiyo wodi inabaki empty, si ndio? Lakini ni kuwafuata kule. Kwa nyie Songwe, nimeangalia huko kwenu sijakutana nayo matatizo niliyokutana nayo Singida. Nyie mnakwenda vizuri sana, jipigieni makofi. Kwa hiyo lugha nyingine ambayo nimeiona niseme kwenye chakula mashuleni, na umeiweka vizuri kwa maneno, lakini ukisoma kule kwamba tuseme chakula chenye virutubisho, fortified food ma shuleni, ile neno fortified iliendelee, kwa sababu ukikosea unakuta watu wanahakikisha kwamba watoto wanapata chakula lakini Hicho chakula ni kile kitakachoenda kupunguza lishe. Kwa hiyo nifikiri nayo hapo wakati tunaongea, nimeona kabisa umeweka hata kwenye chati yako umeonyesha Ileje pale wale wenye fortified wao hawajafanya, lakini kuna wilaya nyingi sana zimefanya vizuri kwenye eneo la kuwapa chakula watoto ambacho kimekuwa fortified, limefanya vizuri pale. Ileje ikaonekana hawajafanya vizuri sana kidogo, lakini kwenye maandishi ya kitaalamu mmezingatia hiyo kabisa. Lakini nilikuwa nawasisitiza kwenye matamshi ya mdomo nayo muhakikishe kwamba mnasisitiza chakula kilichorutubishwa. Alafu sasa unamuomba, ndio maana mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti ya hii kitu, ni kwa sababu ya nguvu yake, sauti yake. Akisema neno moja kule chini kote kinafuatwa. Kama tunatamani wale wanaozalisha unga, wasagaji wa unga wajikute wanapambana ili wapate tenda za shule. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwenye wilaya hii tunao mashine hizi ndio zina fortified, tukasema ni lazima chakula kinunuliwe cha shule, hapo uruhusiwi kununua kwingine popote. Mkifanya hivyo utajikuta watu wanakompiti na wao wapate iko kibiashara na watatengeneza mashine zenye uwezo wa fortification. Nafikiri ni hayo, ila kwa kweli ni kuwapongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najisikia raha kufika kwa kakaangu, na sijui kama nimesahau chochote nilichotaka kukisema, ila I'm telling you, mimi sijui kwa sababu sijaenda sana maeneo mengine, lakini nimesoma hii ya kwenu aisee, imekaa vizuri sana, imekaa vizuri sana. Yaani, na nafikiri toka nimekuwa nikibahatika kwenda kwenye eneo la lishe, yani kama sio top 1 ya kwanza itakuwa ya pili kwa vyovyote vile, jinsi ambazo hii mmeiandika vizuri sana, na nimefurahia pale mmezingatia mpaka ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza nini. Naomba bana isiwe tu kwenye hapa lishe isiwe tu kwenye lishe bana, na zingine zote tuonyeshe versus ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mnamtengenezea vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Akienda kwenye halmashauri kuu ya mkoa, akienda popote, anaweza akaielezea kila kitu versus miongozo mingine ya serikali, lakini versus utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kaka.